Don't forget the I there. Okay. Yeye anaandika. How do you say he or she is not writing? He or she is not writing.
Yeye andika. Yeye haandika.
Yeye ha
Andika.
ndika. Yeye haandika.
Andiki.
Andiki.
Haandiki. Asante. Yeye haandiki. Vizuri sana. Sisi tunaandika. Sisi tunaandika, kaka James. Sisi tunaandika.
Handiki. Ha, what, say. Hat.
Hatu. Hatu say.
Hatuandiki.
Sisi hatuandiki. Sisi hatuandiki. Sawa sawa, vizuri. Nyinyi mnaandika. Nyinyi mnaandika.
Hamhandiki.
We say nyinyi hamandiki.
Nyinyi hamandiki.
Ham Ham una ham u ham haundika ham haundika ham undika ham haundiki.
Ham
Undiki.
Andiki. Sawa, hamandiki. Hamwandiki. Sawa sawa.
Yeah, Hamwandiki, yeah.
Wao wanaandika. Wao wanaandika.
Hauhandiki.
Wao ha
Hawa andiki.
Wao hawaandiki. Vizuri. Wao hawaandiki. They are not writing. Wao hawaandiki. Sawa sawa. Vizuri. Yeah, just don't forget. You need to review so that you don't forget this. Now,
One moment.
Ndio.
You see that second column, the ni, hu, ha, tu, m, wa. What is the purpose?
Okay, this is called the pronoun prefixes. Pronoun prefixes. So these pronoun prefixes are in the third column. You can see it's starting with it, ni, nina andika. So there's a pronoun prefix for mimi. Then u is you. Then yeye is represented by a. You can see?
Okay.
Yes. Sawa sawa. Okay. Now this one, we match these verbs with their English translation. Let's see. You just tell me what it means here. Kuandika.
To write.
To write.
To write. Sawa. Kuandika, to write. Okay. Kuenda. Kuenda.
To go.
To go. Kuenda. To go. Sawa, sawa. Hakuna to go. Yeah, sawa. Q. Kuendesha.
To drive.
To drive, asante. Kufundisha.
To teach.
To open.
Kufundisha, to teach. Sawa. L. Kufunga. Kufunga.
To open.
To open.
To close.
Is it to close or to open? Kufunga.
To close.
To close.
Close.
Yes. C. Kufungua.
To open.
To open. Ndio. H. Kuhesabu. Kuhesabu.
To count.
To count. Ndio. To count. Kuhesabu. J. Kuishi. Kuishi.
Live.
To live.
To live. Sawa. Asante. Kuja. Kuja.
To come.
To come. Sawa.
Kujaribu. Kujaribu.
To try.
To try.
Right.
Kujaribu, to try. Oh. Kujifunza.
To teach. To learn.
To learn. Ndio, kujifunza, to learn. B. Kukaa. Kukaa.
To sit. To sit.
Stay.
To sit. Ndio, kukaa, to sit. To sit. Is this to sit? Or to sit or to stay.
Stay.
Yeah.
Stay.
To stay.
Yeah, so this verb kukaa, it can also mean to sit or to stay.
Oh, to sit or to stay. Yeah. Okay.
Yeah. Kunywa, kunywa.
Drink. To drink.
To drink.
Drink. Ndio. Kuongea.
To speak.
To speak. Ndio. Kuongea, to speak. R. Kupika, kupika.
Cook.
To cook.
To cook. G. Kusafiri.
To travel.
To travel.
To travel. Yes. Kusahau.
To forget.
To forget.
Yeah.
To forget. Kusahau. Yes, to forget. Kusoma.
To read.
To read.
To read. And okay, kutoka, kutoka.
To go.
To leave.
To leave.
To
To leave. Sawa. Okay, kutoka, it can be to leave or to come from somewhere. Kutoka.
Okay. Kutoka, yes.
P. Okay, to leave is kuondoka. Kuondoka.
Kuondoka, yes. Yeah. Kutoka is to come from somewhere. Yeah.
Yeah, ndio, kuondoka. Okay, sawa sawa. Now we have, before we have this vocabulary here for the classroom, but we have how you can ask a question, yes or no answers. Kuuliza, kuuliza is to ask maswali, questions. Kuuliza maswali. Okay. Normally these words, yes or no, we can use this word je. We start with the word je. And we just put there the normal sentence. Je, unasoma?
Kalamu. Nipe kalamu.
Yeah, so this one you either say ndio or hapana. Okay, je, unasoma?
Ndio.
Ndio. Je, unasoma? I say ndio.
Ninasoma. Oh.
Ndio. Ninasoma. Asante. Ndio, ninasoma. Yes, I'm reading. Okay, je, unalala sasa? Are you sleeping now?
Hapana.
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 Hapana. What will be the next sentence? Hapana.
Silali.
Silali.
Hapana, silali sasa.
Sasa hivi.
Okay. Hapana, silali sasa. Ndio. Ndio, ninalala sasa. Hapana, silali sasa. Okay. Just we take a few minutes to practice this. Je. Normally you can either use the word je or you can just say unasoma with the question form. Unasoma. When I say unasoma means you are reading. But if I say unasoma, are you reading? Je, unasoma also, are you reading? Okay. Now what we are doing here is from this list, you can ask your colleague. Okay, just let's use these verbs here. Okay, these verbs, you can use any of these verbs. You ask your friend what they are doing, like in a question.
Maybe, are you reading? Are you driving? Are you teaching? Are you closing? Sawa, we have Kaka James na Dada Kikunda, Kaka Mahmud na Dada Rukia, halafu Adan na Kaka Omar. Okay, we can start. Dada Kikunda, tafadhali. Je?
Je, unasoma?
Ndio, ninasoma.
Asante. Dada Rukia?
Je, kuenda.
Je, kuenda? Sema tena tafadhali. Je?
Ndio, kuenda.
Did you conjugate that verb? Did you conjugate the verb kuenda?
Mimi?
Yeah, sema tena, sema tena tafadhali. Je, Dada Rukia, je?
Oh. Je, oh. Je, ninaenda. Je, anaenda.
Mahmoud? You muted Mohammed? Okay, Je anaenda means is he going? Is he or she going? What about are you going? Are you going?
Je, unaenda?
Ndiyo. Je, unaenda? Sawa sawa, asante sana. Kaka Omar and Adan, karibu tafadhali.
Yeah, je, unafunga?
Ndio. Nini?
Unamfunga?
Ndio, nini unafunga?
Sema tena, ndio.
Huh?
Ndio, ndio.
Ndio. Kuna funga nini?
Okay, so he asked you, she asked you, Adan asked you, are you closing? Je, unafunga? Maybe you're closing the shop or something. Je, unafunga? So you need to say, yes, I'm closing, or no, I'm not closing.
Yeah, can I say ndio ni unafunga?
Ndio, ninafunga.
Ninafunga, okay.
Ndio, ninafunga. Asante sana. Ndio, ninafunga. Sawa. Which question do you want to ask before we move to these classroom vocabularies? Classroom vocabularies.
Je, unaendesha?
Hapana, siendeshi. Hapana, siendeshi. Sawa sawa. Sawa sawa. Darasani, hii ni nini? What is this? So in this topic, we will learn some classroom vocabularies.
Some classroom vocabularies, singular and plural form. Okay, we can have them here. I will read up to, I'll just read, then you'll take turns to read. Hii ni nini? What is this? Mwalimu, mwanafunzi, daftari, kifutio,
Kifutio.
Yeah, kifutio, ubao,
Kifutio. Ubao.
Kitabu, kalamu,
Kalamu.
Penseli,
Penseli.
Penseli.
Chaki,
Chaki.
Dawati,
Dawati. Dawati.
Begi,
Begi.
Begi.
Kiti,
Kiti.
Kiti.
Meza,
Meza.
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 Rula,
Rula.
Kamusi,
Kamusi.
Kamusi.
Kompyuta,
Kompyuta.
Projector,
Projector.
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 Kichongeo,
Kichongeo.
Chongeo.
That's good one.
Kibanio,
Kibanio.
Kibanio.
Panchi.
Panchi.
Yes, panchi.
Kichongeo. Kibanio.
Sawa sawa, vizuri sana. Tupate 1 hadi 4. Dada Kikunda, soma tafadhali 1 hadi 4.
Mwalimu, mwanafunzi, daftari, kifutio.
Asante, asante sana, asante sana. Mwalimu, mwanafunzi, daftari, kifutio. Sawa. Kaka Omar, 5 hadi 8.
Upo, kitabu, kalamu, penseli.
Ndiyo, soma 7, 7, 7.
Saba.
Yeah, 7. Read again, 7.
Kalamu.
Kalamu.
Kalamu, kalamu, yes, kalamu.
Kalamu.
Sorry.
Sawa sawa, vizuri sana. Kalamu, kalamu. Sawa. 9 hadi 12, kaka Aden.
Jackie. Dawati. Begi. Kiti.
Kiti, ndiyo, kiti. Asante sana. Dada Rukia, 13 hadi 16.
Meza, rula, kamusi, kompyuta.
Ndiyo, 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 ndiyo. Sawa, kamusi, kompyuta. Asante sana, asante sana. 17, 17.
Nani? Who is doing that?
Nani? Mahmud, unaweza kusoma tafadhali Mahmud? Sawa, Mahmud au kaka James, soma tafadhali 17.
Projector.
Projector.
Kichongio. Kibano. Panchi.
Panchi. Asante sana, asante sana. Kaka Aden, je, Mahmud ana interneti nzuri? Does Mahmud has good internet?
He has good internet, but I think his problem is mute, I think. He muted. His mic is not good.
Mute.
Yeah.
But are you living near him?
Yeah.
Okay, please, you can please show him how to maybe unmute, because I can ask here.
He knows so well, but I don't know the problem.
Okay.
I will check it.
Sawa, sawa, asante, asante. Okay, we have common Swahili phrases in the classroom.
Tusome tafadhali kaka James, 1 to 4. Ndio.
Hii ni nini? Hiyo ni nini? Hili ni nini? Hii ni kalamu.
Vizuri. Hii ni nini? Hii ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Ile ni nini? Ile ni nini? What is that over there? So we have he, if it's very close to you, you remember when we are talking about huyu, huyo, and yule. But here we say he, this, hiyo a little far, and ile very far. Ile ni nini? Also, for people and animals, we say nani, huyu ni nani, who is, but for these objects, we say nini, what is this? 5 hadi 8, kaka Rukia, dada Rukia, tafadhali soma 5.
5. Hii ni hii kwa Kiswahili. Hii ni nini kwa Kiswahili?
6.
Oh. Je, hii ni simu yako? Hapana, hii si simu yangu. Meza iko wapi?
Ndio, asante sana, asante sana. Meza iko wapi? Vizuri sana. Adan, Adan, soma tafadhali. 8, 9 hadi 11. Soma, Adan.
Fungue kitabu, funga kitabu, kiti chini, kiti chini.
Soma 10, 10.
Adam, where are you reading?
Yeah, 10 to 11. 10 to 11. Kaka Adan.
Okay.
Yeah, funga kitabu, kiti chini, keti chini, keti chini.
Keti chini. Asante sana. Keti chini. Vizuri sana. Vizuri sana, vizuri sana. Keti chini. Sawa sawa. 13, 12 to 15.
13.
12 to 15, kaka Omar. Soma tafadhali.
Okay. Simama juu tafadhali. Nyamaza. Redio tafadhali sima tani. Simani. Simatani.
14, 14.
Fatuuba.
Soma tena 14.
Futa upa.
Futa ubao.
Wow.
Bao.
Ndio, ndio, futa ubao.
Pao.
Asante sana, futa ubao. Sawa. 15, 15.
Is it four? Who is it for?
Yeah, ndio, dada Rukia, soma tafadhali.
Oh.
Rudia tafadhali. Sema tena, sema tena. Zungumza polepole. Siliwi.
Sielewi.
Sielewi. Sielewi.
Ndiyo, sielewi. Sawa. Kaka James, 18 hadi 20.
Ndiyo.
18 hadi 20.
Ninalewa. Nina swali. Nilisahau. Niambie tafadhali. Sawa.
Sawa, asante. Sawa, okay. Ninaelewa, nina swali, nilisahau. Asante, niambie tafadhali. Tupate dada Kikunda, 22 to 26.
Sawa, samahani, tafadhali nisaidie. Ninaweza kujibu, tafadhali nisamehe.
Ndio, tafadhali nisamehe. Sawa. 27, dada Rukia.
Nitoka, oh, niko tayari. Niko hapa.
Ndio, niko tayari, niko hapa. Asante sana. Sasa tutasikiliza tena. Just listen so that to improve the pronunciations here. Moja, hii ni nini? Hii ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Ile ni nini? Ile ni nini? Hii ni kalamu. Hii ni kalamu. Hii ni nini kwa Kiswahili? Hii ni nini kwa Kiswahili? Je, hii ni simu yako? Je, hii ni simu yako? Hapana, hii si simu yangu. Hapana, hii si simu yangu. Meza iko wapi? Meza iko wapi? Fungua kitabu. Fungua kitabu. Funga kitabu. Funga kitabu. Keti chini. Keti chini. Simama juu tafadhali. Simama juu tafadhali. So this word sima, you can just say simama. Simama either means stop. If you're driving, simama, it means stop. And also it means stand, stand. Simama. Nyamaza. Nyamaza. Futa ubao. Futa ubao. Rudia tafadhali. If you haven't heard something, you say rudia tafadhali. Rudia tafadhali. Or sema tena. Say it again. Sema tena. Say again, okay? Zungumza pole pole. Zungumza pole pole. Speak slowly. Sielewi. Sielewi. Ninaelewa. Ninaelewa. Dada Kikunda, je, unaelewa?
Ndio.
Naelewa.
Naelewa, sawa.
Ndio.
Nina swali. Nina swali. Nilisahau. Nilisahau. Niambie tafadhali. Niambie tafadhali. Sawa. Sawa. Samahani. Samahani.
Tafadhali nisaidie. Tafadhali nisaidie. Ninaweza kujibu? Ninaweza kujibu? Tafadhali nisamehe. Tafadhali nisamehe. Niko tayari. Niko tayari. Niko hapa. Niko hapa. Sawa sawa. So we can add some few words here. 29. Hongera. Hongera means congratulations. Hongera. Hongera.
What is sorry?
Pole, pole.
Sorry?
Pole, pole.
Oh, because I saw it as slowly.
Oh, slowly? Pole, pole. You said pole or pole means sorry. When we say pole pole means slowly. Pole pole.
If you make them two, it is sorry.
Yes. If it's just one, it means sorry. But if we will say twice, it means slowly.
Okay.
Ongea pole pole means speak slowly. Ongea pole pole. Speak slowly. Ongea pole pole.
Okay.
Yeah, speak slowly. Ongea pole pole.
And is there an expression as I apologize?
Yeah, you can say ninaomba msamaha. Ninaomba msamaha. Okay, ninaomba msamaha. Ninaomba msamaha. Ninaomba msamaha.
Ninaomba
Msamaha.
Msamaha. Heri ya siku.
Heri ya siku ya kuzaliwa.
Heri ya siku kuzaliwa.
Ndiyo, heri ya siku ya kuzaliwa. If you want to wish someone, your classmates, happy birthday, you say heri ya siku ya kuzaliwa.
Heri ya siku ya kuzaliwa.
Ndiyo. Now it's New Year, you tell them heri ya mwaka mpya. Say again, Kaka James, number 34.
Heri ya mwaka mpya.
Ndiyo. Heri ya mwaka mpya. Asante sana. Heri ya mwaka mpya. Sawa, hapa tuna safari njema. Safari njema is have a good
travel.
Trip. Yeah, trip or travel. Sawa. Yeah, I wish you so the old phrase is nakutakia safari njema. It's like I wish you a good travel. Just have a good travel. Nakutakia safari njema. So we just shorten and say safari njema. Same to usiku mwema. We Nakutakia usiku mwema. I wish you a good night, but we just shorten and say usiku mwema. Nakutakia siku njema. I wish you a good day. Siku njema. Good day. Ndio. Sawa sawa. Dada Kikunda, how do you wish someone a happy birthday? Tafadhali.
Ooh, heri ya siku ya kuzaliwa.
Ndiyo, asante. Heri ya siku ya kuzaliwa. Kaka Omar, what about a happy new year to someone?
Happy New Year.
Yes.
Heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Yes. Heri ya mwaka mpya. What about a safe journey? Kaka Aden, I wish you a safe journey or a good journey. Aden, a good journey.
Nakutakia safari njema.
Ndiyo, asante sana. Nakutakia safari njema. Asante. Nakutakia safari njema. Vizuri sana. Sawa sawa. We have a dialogue. Yeah, we have a dialogue. So I'll just read through the dialogue first. You listen. Then we will have Dada Rukia and Kaka James to read. Habari za asubuhi. Nzuri sana. Leo tutajifunza lugha ya Kiswahili. Tuna furaha kujifunza Kiswahili. Vizuri sana. Tutajifunza maneno mapya leo. Maneno mapya? Ndiyo, maneno mapya. Hebu tusome baadhi yao. Kitabu, kalamu, meza. Kitabu, kalamu, meza. Vizuri sana. Ni maneno gani mengine mnayojua? Tunajua neno mwalimu. Ndiyo, mimi ni mwalimu wenu. Pia tunajua neno shule. Vizuri kabisa. Shule ni mahali pazuri pa kujifunza. Tuna furaha kujifunza Kiswahili shuleni. Ninawapongeza kwa juhudi zenu. Endeleeni kujifunza kwa bidii. Asante mwalimu. Karibu sana. Some of the words here, they are new, so they'll just introduce you to Swahili. We have James na Dada Rukia. Karibuni tafadhali.
Habari za asubuhi.
Nzuri sana.
Leo tutajifunza lugha ya Kiswahili.
Tuna furaha kujifunza Kiswahili.
Vizuri sana. Tajifunza maneno mapya leo.
Tuna furaha. No. Oh. Maneno mpya.
Maneno, maneno.
Maneno mpya.
Ndiyo, maneno mpya. Hebu tusome baadhi yao: kitabu, kalamu, meza.
Kitabu, kalamu, meza.
Vizuri. Ni maneno gani mengine mnayojua?
Tunajua neno mwalimu. Neno mwalimu.
Ndiyo, mimi ni mwalimu Wenu.
Pia tunajua neno shule.
Vizuri kabisa, shule ni mahali pazuri pa kujifunza.
Sawa.
Tuna furaha kujifunza Kiswahili shuleni.
Nawapongeza kwa juhudi zenu, endeleeni kujifunza kwa bidii.
Asante, mwalimu.
Karibu sana.
Asante sana. Okay, this exercise just to familiarize ourselves how to read these sentences. Okay, you can notice some of the words you have no idea what they mean, but you can read them correctly. We can have Dada Kikunda na Kaka Omar. Karibuni tafadhali kusoma tu pia.
Mimi ni mwalimu.
Habari asubuhi.
Oh, okay.
Mwalimu, habari asubuhi. Asubuhi.
Nzuri sana.
Leo tutajifunza lugha ya Kiswahili.
Tunafurahi, tuna furaha kujifunza Kiswahili.
Thank you. Vizuri sana. Tutajifunza maneno mpya leo.
Can you please go down? Okay. Maneno mpya.
Mwalimu ni ndio maneno mpya, hebu tusome baadaye.
No.
Baadaye yo kitabu, kalamu, meza.
Kitabu, kalamu, meza.
Vizuri sana. Maneno gani mengine? Mengine mnayojua?
Mwalimu, can you go down? I can't see the next word.
Sawa, sawa.
Sorry. Okay. Vizuri sana. Sorry. Oh, so tunajua maneno, mwalimu.
Mwalimu ni ndio, mimi ni mwalimu wenu.
Pia tunajua neno.
Vizuri kabisa, shule ni mahali pazuri pa kujifunza.
Tuna furaha kujifunza Kiswahili shuleni.
Nawapongeza kwa juhudi zenu, endeleeni
Asante mwalimu.
kujifunza.
Oh, sorry.
Yeah, read. Asante.
Asante mwalimu.
Asante. Okay, karibu sana.
Vizuri sana. Asante sana dada Kikunda na kaka Omar, asanteni sana kwa kusoma vizuri sana. Basi tutaendelea kesho, tutaendelea kesho. Kuna maneno mapya tutaendelea kesho kutoka continue from tomorrow, sawa? Nawatakia wakati mwema. Tutaonana kesho, Mungu akipenda. Kesho.
Kesho, asante mwalimu. Baadaye.
Karibu.
Baadaye.
Asante mwalimu.
Kwaheri.
Kwa heri, kwa heri.
Kwaheri, kwaheri.
Tutaonana.